Shukrani. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
The name of the Lord be blessed.
Na kuomba usalimie tena watu wawili watatu.
I request you to say hi to two or three people.
Mwambie Bwana ambariki na aseme naye siku ya leo.
Tell them that may the Lord bless them and speak to them today.
Amen.
Amen.
Tutasimama kusoma neno la Mungu.
We are going to get up on our feet to read the word of God.
Mezali sura ya 17 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu. Rafiki hupenda siku zote, na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Amen.
Amen. Proverbs 17 verse 17 says, a friend loves at all times, and a brother is born for adversity.
Amen.
Amen.
Tunaweza kushangilia neno la Bwana.
Let's clap for the word of God.
Ujumbe wetu wa leo
Our message of today
inasema marafiki wa hatima yako,
are the friends of your adversity,
marafiki wa destiny yako.
the friends of your destiny.
Acha nikuambie na nikutabirie ya kwamba Mungu amekuandalia marafiki ambao watakufikisha kwenye destiny yako katika mwaka 2023.
Let me tell you and prophesy to you that God has prepared friends that are going to help you in the year 2023.
Hata kuletea tu marafiki wa jina tu kwamba rafiki fulani ni rafiki yangu,
He shall not give you just friends that you just say so and so is my friend.
lakini kila mtu ambaye Mungu atamsogeza karibu yako katika huu mwaka
But every single person that God shall bring close to you in this coming year
ni mtu ambaye atakuwa na lengo moja tu ya kuhakikisha ya kwamba unafika kwenye hatima yako, unapokea kile kitu cha Mungu ambacho ameandaa kwa ajili yako katika mwaka.
is a person that shall come into your life with one goal of making sure that you reach your destiny and what God has prepared for you in this coming year.
Rafiki ni mtu gani?
Who is a friend?
Rafiki ni mtu ambaye anataka wakati wote akuone unafurahi.
A friend is a person that wants to see you happy all the time.
Ni yule ambaye anataka yani usogee, uende mbele, ufanikiwe katika kila jambo ya maisha yako.
It's a person that wants you to move forward, that wants you to be blessed in every aspect of your life.
Mezali iko anatuambia kwamba rafiki anapenda wa siku zote.
Proverbs is telling us that a friend loves at all times.
Nataka ubalance kati ya rafiki na ndugu, ni nani ambaye ni mtu wako kabisa ambaye anakufaa sana.
I want you to balance between a friend and a brother. Who of them is more deserving?
Biblia inasema rafiki hupenda siku zote,
The Bible says that a friend loveth at all times,
siku za furaha kama vile siku za shida,
in times of happiness and in times of sadness,
siku za mvua ikinyesha au jua ikiwaka,
whether it rains or whether it shines.
yani siku zote Biblia inasema kwamba rafiki yeye anakupenda tu.
All of the days, the Bible says that a friend loveth at all times.
Lakini Biblia inasema kwamba ndugu amezaliwa kwa siku za taabu.
But the Bible is saying that a brother was born in days of problems, of adversity.
Ndugu anaweza akapotea kabisa kwenye maisha yako, lakini siku utapata shida, mtu wa kwanza ambaye atakuja karibu yako hakika ni ndugu.
A friend may disappear in your life. By the time you get a problem, the first person that will appear is your brother.
Ndugu wa kweli kweli kabisa, hata kama mkigombana, hata kama mkiwa na shida, mnaweza mkakasirikiana, lakini ndugu akisikia kwamba una shida, lazima akusogelea, sahau kwanza tofauti zenu.
A true brother will come through for you irrespective of the problems or the fights that you have had in between of you. When he hears your problem, he'll be the first to arrive.
Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema kwamba rafiki yeye atapenda siku zote.
But the Bible says that, but a friend shall love on all days.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi nataka ujiulize, wale ambao unawaitaga marafiki zako
But now I want you to ask those people that you call your friends,
wanakupenda siku zote kweli kweli,
do they love you every day truly?
au wana siku ambazo zinachagua tu, siku fulani na siku fulani?
Or they have days in which they love you certain days?
Lakini hata ni kwamba Mungu anakuandalia kuanzia saa hii tu tayari kuna marafiki ambao watapenda siku zote na watakupeleka kwenye hatima yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
But I'm telling you right now that God is preparing friends that shall love you at all times and they shall take you to your destiny.
Nasema hivi, Mungu anaandaa mbele zako watu marafiki ambao watakufikisha kwenye destiny yako.
I'm saying that God is preparing ahead of you friends that shall take you unto your destiny.
Nataka tujifunze aina ya marafiki kupitia maisha ya Daudi.
I want us to learn the type of friends from the life of David.
Daudi ambaye alitoka shambani kuchunga kondoo akawa mfalme.
David that left the herds to be a king.
Lakini Mungu alitumia watu ambao ni marafiki ambao walihakikisha kwamba Daudi anaikalia kiti cha ufalme.
God used different friends to make sure that David reaches the throne.
Na nitakwambia aina tano ya marafiki ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako ili ufike pia kwenye ufalme wako katika mwaka tunaenda kuanza.
I want to tell you the 5 types of friends that God has prepared for you that you may reach your destiny this coming year.
Aina ya kwanza ya rafiki wa destiny yako
The first type of friend of your destiny
ni Yesu Kristo, mfalme wa wafalme.
is Jesus Christ, the King of Kings.
Ni Yesu Kristo. Sema rafiki wangu wa kwanza ni Yesu kwa sauti kubwa.
Say, my very first friend is Jesus.
Haleluya.
Amen.
Mungu ndiye alimpenda Daudi hata kabla hajazaliwa.
God is the one that loved David even before he was born.
Ni yeye aliyemchagua Daudi miongoni mwa maelfu ya watu ambao walikuwa Israeli.
It is he that chose David out of the thousands of people that were in Israel.
Miongoni mwa ndugu zake ambao walikuwa na quality zote za kuwa wafalme, lakini alimchagua tu Daudi.
It is he that chose David outside of all his brothers that had more qualities to be king.
Nataka niseme na wewe ya kwamba katika maisha yako na mimi, Mungu ndio kila kitu kwetu.
I want to tell you that between my life and yours, God is our everything.
Sababu yeye hata kabla hatujajijua yeye alitujua.
Because even before we knew ourselves, he knew us.
Kabla hatujapendwa na wazazi wetu, Mungu alitupenda.
Even before our parents loved us, God loved us.
Wakati sisi tunalala tunajisahau, Yesu yeye anakesha kuhakikisha kwamba uko salama.
Even when we sleep and forget about everything, Jesus makes sure that you are fine.
Daudi alikuwa anawindwa usiku na mchana, alikuwa anapigana na simba na dubu, lakini sababu Mungu hajawahi kumwacha mtu, alikuwa anamshindia vile vita vyote.
David was being hunted day and night. He was fighting lions and wolves, but God was there to protect him.
Mara zote unajisahau, unakuwa tu unaishi huko, unatembea, unavuka. Lakini acha nikwambie kwamba Yesu yeye anakesha, anahakikisha kwamba unavuka, unarudi vizuri, sababu yeye ni rafiki mwema wa maisha yako.
Many times you forget yourself, you live the way you want, you cross the roads, but Jesus makes sure that you are safe.
Mungu ndo alimtuma Nabii Samueli kwenye nyumba ya Yese kuenda kujiteulia Daudi awe mfalme.
God is the one that sent the prophet Samuel to go to Jesse's house and to pick out David.
Kila mtu au kila rafiki ambaye Mungu ambaye atakuja kwenye maisha yako, nataka uelewe kwamba ni Mungu ndo atamtuma kwenye njia yako ili ufikie hatima yako.
Every friend that is going to come into your life, I want you to know that it is someone that God will send into your life to take you on to your next level.
Kwa hiyo ishi wakati wote, tembea wakati wote ukijua ya kwamba Yesu yuko na mimi.
In other words, live and walk knowing that Jesus is with you.
Watu wanaweza kukuacha, lakini Yesu hawezi kukuacha.
People can leave you, but Jesus cannot leave you.
Mtu anaweza kalala akakusahau, lakini Yesu hawezi kukusahau.
People can sleep on you and forget you, but Jesus cannot.
Na Biblia inasema ana mpango mzuri, mpango wa baraka, wa amani kwa ajili ya maisha yako.
And the Bible says that he has a good plan, a plan of blessings, of peace upon your life.
Huyu Yesu ndio rafiki wa kwanza wa maisha ya kila mmoja ambaye anatarajia kufanya mambo makubwa kwenye maisha yake.
This Jesus is the very first friend unto everyone that wants to do great things.
Natamani kusikia makofi kwa ajili ya huyu rafiki mwema ambaye ni Yesu Kristo.
I want to hear a hand clap for this great friend that is Jesus Christ.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Daudi, nani angefikiria kwamba angekuwa mfalme mchunga kondoo?
Who would have thought that David, a shepherd, could have been a king?
Lakini Mungu alimjua kabla hajazaliwa.
But God knew him even before he was born.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bado unaweza kumpenda huyu Yesu tena.
You can still love this Jesus again.
Yaani mpende tena kuzidi ambavyo unampenda.
In other words, love him more than you love him.
Muamini kuzidi ambavyo unamwamini.
Trust in him more than you already do.
Sababu hata rafiki yako ule best anaweza kukukasirikia, lakini Yesu yeye anakuvumilia mpaka, yani unafanya mabaya yote, yeye anakuvumilia tu.
Because even your best friend can get angry with you, but Jesus is patient with you irrespective of what you do.
Amen.
Amen.
Aina ya pili ya rafiki wa hatima yako
The second type of friend for your destiny
ambaye tuko najifunza kupitia maisha ya Daudi
that we are learning from the life of David
ni aina ya kina Samueli,
is the type of Samuel, the prophet Samuel.
Nabii Samueli. Haleluya.
Amen.
Nabii Samueli ni aina ya watu ambao wanaamini uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako.
The kind of the friend that Samuel is, is the kind of friend that believes in the power that God has put inside of you.
Ni aina ya watu ambao wameona ukubwa ndani yako ambao wewe mwenyewe haujaona, ambao hata wazazi wako hawajaona.
Those are the people that are seeing greatness inside of you, the greatness that you haven't seen, that your parents haven't seen.
Na hawa wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakushauri, anakuombea, anakuonyesha njia ili ufike kwenye hatima yako.
And those people are there to make sure that they advise you, that they pray for you, that you may reach your destiny.
Wakati Samueli alikuwa analia kwa ajili ya uongozi mbaya wa Sauli,
When Samuel was crying because of the bad leadership of Saul,
Mungu akamsemesha, enda kwenye nyumba ya Yese ambako nimejichagulia mfalme.
God spoke to him and said, go to Jesse's house from which I have chosen a king.
Kuna watu ambao Mungu atawaweka kwenye njia yako ambao wewe hauwafahamu.
There are people that God is going to put in your life that you do not understand.
Kuna watu ambao Mungu atawasemesha juu ya maisha yako katika huu mwaka tunaenda kuanza.
There are people that God is going to speak to upon your life.
Kuna watu ambao watakupigia simu ya kukuambia enda nafasi fulani utakutana na baraka zako.
There are people that are going to give you a phone call and say, go to such a place and find your blessing.
Na Mungu atakuweka ndani ya mioyo ya wale watu kukuombea bila wewe kujua.
And God shall put you in the hearts of those people to make sure they pray for you.
Wengine watafunga kwa ajili yako.
Others shall fast for you.
Wengine watafanya vitu ambavyo haukutarajia, sio ndugu, sio nani, lakini atafanya masacrifice kwa ajili yako.
There are people that shall do sacrifices for you when they're not even related to you.
Oh, ungepokea hii neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Receive this grace in the name of Jesus of Nazareth.
Haleluya.
Amen.
Baba yake Daudi mwenyewe, nabii anafika kwenye nyumba yake anamwambia hapa kuna mfalme.
The prophet went to Jesse's house and told him there is a king here.
Lakini baba yake Yese mwenyewe akasema okay, hawa wengine, akachagua wengine akamsahau Daudi.
But Jesse brought everyone else and had forgotten David.
Lakini sababu kuna mtu ambaye Mungu alikuwa amemtayarisha kwa ajili ya kubeba maono yako, alisema no, mimi sione katikati ya hawa.
But because there is a person that God has prepared to carry the vision for you, he said, no, he is not among these ones.
Akasema kuna mwingine tu yuko sehemu fulani, na Daudi alikuwa shambani.
He said there is someone else, and David was in the farm.
Acha nikuambie kwamba watu wakusahau tu.
Let me tell you that people may forget you.
Watu wakuone kama hauko.
Let people see like you're invisible.
Lakini kuna mtu ambaye Mungu atamuinua, atakuwa mtetezi wako sehemu ambao umenyimwa haki yako.
But there is someone that God is going to raise to be your defender wherever you have been denied.
Yes Lord, nasema na mtu mmoja, kuna mtu Mungu atamuonyesha wewe tu,
There is someone that God is going to show you
atasema ya kwamba huyu kwanza apite aingie.
and will say that let this person enter first.
Kuna mtu Mungu atamgusa,
There is someone that God will touch.
atasema yani huyu kwanza, huyu kwanza, wewe kwanza.
And that person shall say that you should go first.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hawa kina Samueli
The likes of Samuel
ni watu ambao wameshiriki kuhakikisha kwamba tumekuwa kama tulivyo.
are people that have fellowship to make sure that we are the way we are.
Samueli wako anaweza kawa mzazi wako, baba na mama,
Your Samuel might be your mother and father
sababu wamekuzaa, wamekulea, wamekulisha, wamekufanyia kila kitu.
because they produced you and they have raised you and done everything for you.
Wakati mwingine walipitia risk, yani kuhakikisha kwamba wewe unapata chakula.
Sometimes they may have risks to make sure that you get food.
Walifanya kila kitu kwa ajili yako.
They did everything for you.
Haleluya.
Amen.
Sema saluti kwa wazazi.
Give a salute to your parents.
Sema respect baba na mama.
Say respect of mother and father.
Sema Mungu awabariki na waongezee maisha marefu sana.
Say may God bless them and give them long life.
Haleluya.
Amen.
Inaweza kuwa hata wazazi hawakukulea, lakini kuna mtu, kuna mjomba, kuna shangazi alikusaidia.
Maybe it's not your very parents that raised you. It could be an auntie, an uncle.
Wengine wamechungwa, wamelelewa na ndugu zao, kaka yako, dada yako amekulea.
Some people have been raised by their elder sister or elder brother.
Huyo ni Samueli wako.
That person is your Samuel.
Sababu alikuchunga kama vile mzazi, aliona, hakuona present yako, lakini aliona kesho yako.
Because they took care of you like a parent. They didn't mind your present, but they minded your future to make sure they did everything for you.
Akafanya kila kitu kwa ajili yako. Kuna mtu ni rafiki, ni baba moja hivi, ulikuja kumwambia niko na shida, sina minervale, sina uniform, akakupatia pesa uende ufanye, utimize lengo lako.
There's a certain man that you could have told you don't have a uniform or you don't have fees, and they gave you money. They helped you in one way.
Huyo ni Samueli wako.
That is your Samuel.
Haleluya. Na Mungu iko anawaleta tena wengi sana ambao watakufanyia mambo makubwa katika huu mwaka.
Amen. And God is bringing very many of them that are going to do great things.
Wewe ambao unahitaji kusoma, Mtu mmoja tu, kuna mtu mmoja atakwambia fanya hivi, fanya hivi na utafikia kwenye ndoto yako.
You. There is someone that shall tell you what to do and you shall reach your dream.
Haleluya.
Amen.
Kina Samueli ni watu ambao wameona kile ambacho Mungu ameweka ndani mwetu.
The likes of Samuel. There are people that have seen that which God has placed inside of us.
Samueli wako ni mtumishi, ni pasta wako.
Your Samuel is your pastor.
Sababu anakesha usiku na mchana kuhakikisha kwamba anakupatia chakula cha roho ambayo itafanya kwamba vitu vionekane kwenye maisha yako.
Because he makes sure that he gives you spiritual food to make sure that things manifest in your life.
Haleluya.
Amen.
Sema Mungu, leta kina Samueli wangu.
Say, God, bring my Samuel.
Mungu akusogezee kina Samueli wa baba na wa mjomba na wa watu wote wakubwa. Mungu awasogeze karibu yako kuhakikisha kwamba unafikia ndoto zako.
May God bring the great people. May God bring your Samuel to make sure that you reach your dream.
Aina ya tatu ya rafiki wa destiny yako
The third friend unto your destiny.
wanaitwa kina Jonathan.
They are called the likes of Jonathan.
Haleluya.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 4
1 Samuel chapter 18 verse 4.
inasema, ndipo Jonathan akalivua joho lake alikuwa amelivaa, akampa Daudi mavazi yake hata na upanga pia na upinde wake na mshipi wake. Amen.
Amen.
Jonathan alikuwa mtoto wa mfalme Sauli,
Jonathan was the son of King Saul.
lakini Biblia inasema kwamba alimpenda Daudi kama nafsi yake.
But the Bible says that he loved David like his own soul.
Yeye ambaye alikuwa ameandaliwa, baba yake kuna muandaa kwamba wewe ndio utakuwa mfalme siku moja,
Him who had been prepared, his father was preparing him to be the next king.
lakini yeye akaona kwamba Daudi anafaa kwenye ufalme kumzidi yeye ambaye ni mtoto wa mfalme.
But for him, he felt like David was more deserving of kingship more than him.
Rafiki wa kweli ni mtu ambaye anaweza kafanya sacrifice kwa ajili yako.
A true friend is a friend, is a person that can do a sacrifice for your sake.
Ni mtu ambaye anaweza akaacha nafasi ambayo unaona sistahili akakupatia wewe sababu unastahili.
Is a person that can leave a place because he feels unworthy and he gives it to you.
Acha nikuambie kwamba Mungu iko naleta Jonathan karibu yako katika huu mwaka.
Let me tell you that God is bringing a Jonathan next to you this coming year.
Haleluya. Siku moja Sauli iko anapanga mpango ya kumuua Daudi.
One day Saul was preparing to kill David.
Jonathan aliposikia kwamba wanataka kuua Daudi rafiki yangu,
When Jonathan heard that he wanted to kill David, his friend,
akaenda kumwambia Daudi siri, asema baba iko nataka kuua, kimbia.
he went and told him a secret. He said, my father wants to kill you, run.
Bible inasema kwamba Jonathan akatoa vazi lake.
The Bible says that Jonathan stripped himself of his clothing.
Kumbuka Jonathan hakuwa anavaa mavazi ya kawaida, alikuwa anavaa vazi ya kifalme sababu alikuwa mtoto wa mfalme.
Remember, he was dressing like a prince because he was a prince.
Lakini anavua ufalme wake, anamvika Daudi.
So he removed his kingly robes and gave them to David.
Acha nikuambie, kuna watu wataacha nafasi yao kukupatia wewe sababu ameona kitu kikubwa ndani mwako.
There is someone that shall leave his place for you because he has seen something great inside of you.
Sio hawa marafiki ambaye anapendaga tu wewe ukue chini yeye akue juu.
Not these friends that always want to see you down and them above you.
Rafiki ambaye anapendaga tu wakati wote uwe unamuomba au anakupatia tu wewe ubakie tu pale wa kumuomba yeye akusaidie. Huyo sio rafiki.
Not a friend that forever wants you to always beg them.
Rafiki ni mtu ambaye ameona uwezo wako na anakuwezesha kufanyisha ule uwezo wako ufike kwenye lengo lako.
A friend is a person that sees your ability and he makes sure that you reach its height.
Jonathan akampatia Daudi upanga wake, anampatia silaha yake.
So Jonathan gave his weapon to David.
Haleluya. Ili Daudi apigane na afike kwenye malengo yake.
Amen. So that David could fight and reach his goals.
Mtu ambaye anakupenda anaweza akakupatia samaki leo,
Someone that loves you can give you fish today.
lakini ambaye anakupenda kweli kweli
But a person who truly loves you
atakupatia capital ya kufanya biashara ili usiwe unamtegemea tena.
will give you capital to start a business so that you do not be begging him.
Hii ndio ambayo Jonathan alifanya kwa Daudi. Alimpatia capital, akampatia upanga, akampatia na vazi la kifalme ili afike kwenye ufalme wake.
That is what Jonathan gave David. He gave him capital. He gave him a sword and the clothing that he may reach kingship.
Mungu awasogeze. Mungu akuletee kina Jonathan ambao ataona hii biashara yako ni kadogo na mimi nina uwezo wa kukuongezea, akuongezee kwa jina la Yesu Kristo.
May the Lord bring the likes of Jonathan. The person that shall see that your business is small and then give you more capital to add into it.
Ambaye ataona talent ambayo iko ndani yako na atakwambia pita hapa hivi, anakupatia production ili talent yako ionekane kwa watu wengi.
A person that shall see. A person that shall see your talent and give you a production that your talent may be seen by more people.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama mko nanielewa, sijui kama mko nanielewa.
I don't know if you're understanding me.
Hii ujumbe niko na kutolea iko prophetic.
This message that I'm giving you is prophetic.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aina ya nne ya rafiki wa destiny yako
The fourth type of prayer, of friend unto your destiny,
anaitwa Mikali. Sema Mikali.
is called Michal.
Mikali alikuwa mke wa Daudi,
Michal was a wife of David,
na huyu alikuwa mtoto binti wa mfalme Sauli.
and she was the daughter of King Saul.
Haleluya.
Amen.
Mke, Biblia inasema kwenye Mithali
The Bible says in Proverbs
sura ya 18 mstari wa 22
chapter 18, verse 22,
ya kwamba anayepata mke amepata kitu kizuri.
that he who gets a wife gets a good thing.
Unajua, ukiwa na mke au mume ambaye sio rafiki yako unaweza ukaishi kwa taabu sana.
If you get a wife or a husband that is not your friend, you shall live in hardship.
Ukioa vibaya, ukiolewa vibaya, nikwambie mlango wa jehanamu iko wazi kwa ajili yako.
If you marry wrong, I tell you that the door unto hell is open unto you.
Haleluya. Na wewe haujaoa, haujaolewa, acha nikwambie kwamba Mungu ameandaa Mikali kwa ajili yako ili akufikishe kwenye hatima yako.
Amen. You who is not yet married, I'm telling you that God shall prepare a Michal for you to take you unto your destiny.
Huyu alikuwa binti wa mfalme,
She was the daughter of the king.
lakini sababu ilikuwa mkataba kwamba mtu akiua Goliath ataoa binti wa mfalme.
But since it was a law that had been said that he who kills Goliath shall marry the king's daughter.
Na kwenye matarajio ya Sauli hakufikiria mtu kama Daudi ndo anaweza kumuua Goliath.
In David's thoughts, he did not expect that someone like David was the one who would be capable of killing Goliath.
Kwa hiyo akaona kwamba Daudi hastahili kuwa mkwe wake,
He saw that David was not worthy to be his son-in-law,
akawa adui wa Daudi.
and he became an enemy of David.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka kwamba Daudi alifanya sacrifice, hakumuoa Mikali kirahisi rahisi.
Now remember that David did a sacrifice. He did not get to marry her easily.
Biblia inasema kwenye Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 27,
The Bible says in 1 Samuel 18:27
inasema Daudi akainuka akaenda na watu wake
that David stood and went with his people.
akaua katika Wafilisti watu 200. Yani ile ndio ilikuwa kama vile dot, enda uwe watu 200.
That was like the bride price. He was told to go and kill 200 Philistines.
Mpaka Daudi akaleta zile proof kwamba ameua watu 200, ndio akasema hapa unaweza kuoa sasa, unaweza kumchukua huyu mwanamke.
And David brought forth their foreskins as proof that he had killed them.
Kwa hiyo Daudi alifanya sacrifice kubwa sana.
In other words, David did a great sacrifice.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama vile Yakobo alitumika miaka 14 ili apate ule mwanamke ambaye alikuwa anampenda.
Just like Jacob worked for 14 years before he could marry the woman he loved.
Bwana sifiwe.
Amen.
Lakini hapo ukisoma kwenye kitabu ya Samueli wa kwanza 19 mstari wa 11 na 12,
If you read from 1 Samuel chapter 19 from verse 11 to 12,
Sauli akatuma watu wake tena kuenda kumuua Daudi.
Saul again sent his messengers to go and kill David.
Na Mikali ni mtoto, ni binti wa Sauli,
And Michal is a daughter of Saul.
anapaswa kumtii baba yake.
She was supposed to obey her father.
Lakini Mikali aliposikia hizi habari
But when she heard this news,
akaamua kumuokoa Daudi mume wake.
she decided to save David, who was her husband.
Akamficha ili asiuawe na baba yake.
She hid him so that her father could not kill him.
Alivunja amri ya baba yake ili amuokoe rafiki yake.
She broke the command of her father in order to save her friend.
Mungu akupe partner ambaye anaweza kasacrifice chochote kwa ajili ya kukuokoa wewe.
May God give you a partner that can sacrifice anything in order to save you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mikali alijua hiyo siri
Michal knew that secret, that this
kwamba huyu ni rafiki yangu, siwezi kukubali atendewe kibaya.
person is my friend, I shall not let anyone do him harm.
Sasa hizi siku unaonaga mke na mume wakigombana, yani watawekana mitandaoni, watafanyiana vitu vya ajabu, yani maajabu sana inafanyika.
These days you see when a man and woman wrong each other, they go online and do things against each other.
Haleluya. Mungu akuepushe na watu wabaya, akupatie partner mzuri sana.
May God save you from bad people and give you a very good partner.
Na wewe ambaye uko kwenye ndoa, hakikisha unafanya sacrifice yoyote kwa ajili ya huyo mpenzi wako.
And you who is in a marriage, make sure that you do all forms of sacrifice for that person that you love.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aina ya tano ya rafiki ambayo Mungu anakuandalia
The fifth type of friend that God is preparing for you
ni watu 400.
are 400 people.
Sema watu 400.
Say 400 people.
Haleluya.
Amen.
Sasa kipindi hicho kulikuwa watu wadogo, hii siku kuna mamilioni ya watu.
Those days there were few people. Now we have millions of people.
Hawa ni wamilioni, mamilioni ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako.
There are millions of people that God has prepared for your sake.
Ni mashabiki, wafani. Mungu atakupa wafani ambao watakuwa wanagombana kule, wewe uko kimya tu unashangaa watu wanagombana tu kule juu yako tu.
God shall give you funds. People that shall be fighting, you shall be quiet, and people will be fighting for you.
Mtu akikusema vibaya unaona mtu amekasirika, wewe unamsema ule kwa nini?
When someone speaks wrong of you, that person says, why are you saying that?
Yaani ni mtu ambaye yani yuko pale anakupendaga, mwingine akiona tu picha yako anasikia raha tu. Oh my God.
Let it just be a person that loves you. When they see your picture, they just feel happy.
Mashabiki, sema mashabiki.
Say fans.
Haleluya.
Amen.
Unajua hapa duniani ukiishi hauna mafana, yani huko tu kama haujafanya kitu.
If you live on this earth without fans, then you're not any great person must be having fans.
Mtu mkubwa lazima uwe na mashabiki. Wafana wangu mko hapa?
Are my fans here?
Ah, sina shabiki humu. Nimewagundua. Mko kweli?
Are you there?
Kwenye kitabu cha Samueli sura ya Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa 2.
The Bible says in 1 Samuel chapter 22, verse 2.
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemadari wao, nao waliokuwa pamoja naye na wamelipata kama watu 400. Amen.
Amen.
Hawa ni watu ambao walikuwa na matatizo,
These are people that had problems.
walikuwa na madeni, wanadaiwa na serikali, wanadaiwa makodi.
They were in deep debt. They were being debted by government, being debted by different people.
Wengine walikuwa wanaonekana kama vile maadui wa government ya Sauli.
And they were even looking like enemies of Saul's government.
Sasa hawa wakaona ili na sisi tujipatepate,
And they saw that in order for us to find ourselves, let us align ourselves behind David.
acha tukue nyuma ya huyu Daudi. Wakamfanya yeye ndio chifu wao, yeye ndio jemadari wao.
And they made him their chief.
Haleluya, haleluya, haleluya!
They made him their head. Amen.
Sema amen ya bien.
Say a great amen.
Nasema hivi kwamba kuna watu wataona ya kwamba wewe unafaa kuwa shefu wao,
I'm saying there are people that shall see that you deserve to be their leader.
wataona ya kwamba unafaa kuwa juu yao
They shall see that you deserve to be their head because of the problems that they have.
sababu ya matatizo ambayo wako nayo, na wewe ndo utakuwa pale kama wa kuwapatia solution.
You shall be the one that shall bring solution.
Alafu wale watu sasa watakuwa pale kwa ajili ya kupigana pamoja na wewe.
Now those people shall be there, shall be in place in order to fight with you.
Haleluya. Hakuna mtu aliyeinuliwa kama hakuwa na mitume, kama hakuwa na wafuasi. Hakuna.
There is no one that was lifted without having disciples.
Awe ni president, kama unasemaga unasikia parti politique, anatafuta wafuasi ambao watampigia kampeni na kumvote awe president.
Even if it is a president, you hear them forming political parties to make sure that they have followers that shall campaign on their behalf.
Sasa wewe unataka ukuwe shefu, hauna mashabiki, unaacha ile tabia, watafute sasa.
But for you, you want to be a chief without funds. Stop that and start looking for them.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hii ina siri moja, ina code, ina password.
This has a password. It has a...
Ili upate wafuasi, ili wapate hawa wanafunzi, washabiki,
In order to get followers,
fanya kitu.
do something.
Onyesha uwezo wako.
Show your capability.
Haleluya.
Amen.
Onyesha uwezo ambao uko ndani yako.
Show the potential that is inside of you.
Hao walimfuata Daudi wanajitafutia faida zao, lakini kwa namna nyingine walikuwa wanampush Daudi.
These people were following David for their own benefit, but in another way they were pushing him.
Kwa hiyo onyesha uwezo wako ili wale watu ambao ni wadhaifu wawe nyuma yako kukupush ufike kwenye destiny yako.
Show your capability that weaker people than you may go behind you and push you into your destiny.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rafiki ni mtu ambaye anataka aone umeinuliwa.
A friend is a person that wants to see you lifted.
Rafiki ni mtu ambaye anataka aone kila siku ukiwa unatabasamu.
A friend is a person that wants to see you with a smile every day.
Rafiki ni mtu ambaye anashughulikia shida zako kama vile anavyoshughulikia za kwake.
A friend is a person that handles your problems like they are handling theirs.
Na kanisani lazima tuone matunda ya urafiki.
And even in church, we must see the fruits of friendship.
Sababu zaidi ya urafiki, kwanza sisi ni watoto wa Mungu, watoto wa baba moja.
Because besides friendship, we are children of God, children of one Father.
Acha Mungu akusaidie na kitu chochote, msukumo wote ambao utasikia ndani ya moyo wako kwa ajili ya mtu fulani kanisani au popote,
May God help you. That everything that you shall feel like doing for anyone, whether in church or outside,
fanya kwa ajili ya huyo mtu kuhakikisha kwamba huyo mtu anafikia malengo yake.
do it for their sake to make sure that they also reach their goal.
Biblia inasema kuna furaha ya kutoa kuliko ya kupokea.
The Bible says that it is better to give than to receive.
Ukitaka kupokea urafiki wa kweli, wewe fanyika kwanza rafiki wa kweli.
If you want to receive true friendship, first become a true friend.
Ukitaka kusaidiwa, saidia kwanza.
If you want to be helped, first help.
Ukitaka kuweza, wezesha mtu.
If you want to be able, make sure you make another person.
Na utaona namna ambavyo Mungu atakufanikisha katika mwaka ambao unakuja.
You shall see how God shall for you in the coming year.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye Mungu anakuandalia marafiki, lakini pia fanyika rafiki wa kweli.
There are people, there are friends that God is preparing for you, but you also be a good friend.
Acha tabia ya kuwa kigeugeu.
Stop that life of changing all the time.
Rafiki anaweza kuvumilia madhaifu ya rafiki.
A friend can be patient with the other's weakness.
Wewe akikukosea tu unakata connection, una block, una block. Acha hizo tabia.
The moment someone wrongs you, you start chopping connection and you block immediately. Stop that behavior.
Yeye mimi sitaki, huko unapoteza, huko unapoteza. Kuwa na moyo wa urafiki.
You are losing. Start having a friendly heart.
Samee mara 7 70. Yani rafiki hawezi kumbeba beba rohoni, yeye unanuna nuna. Yani acha hivyo vitabia, kuwa na tabia ya watu wakubwa.
Start having a mature mind, mature behavior of forgiving.
Wewe endelea kublock. Siku ukiblokiwa utaona sasa utakoma.
You continue blocking. The day they shall block you, you shall also see.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka kuomba Mungu.
God's time.